La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la pili, kipindi cha Pasaka, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 17 hadi aya ya 26 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 3 aya ya 16 hadi aya ya 21. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alimwambia Nikodemo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hili ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, karibu katika tafakari fupi ya sehemu ya Injili tuliyosikia hivi punde. Tukiwa tunaendelea na shangwe za Pasaka, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sehemu hii ya Injili ni mwendelezo wa mazungumzo baina ya Yesu na Nikodemo. Mara baada ya Yesu kuelezea umuhimu wa ubatizo katika safari yetu ya wokovu, leo mwinjili Yohane anazungumzia upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Swali la kututafakarisha: je, kumwamini Kristo kuna maana gani? Au tufanye nini ili tumwamini Kristo? Mpendwa msikilizaji, kumwamini Kristo ni pamoja na kuishi, kutenda na kunena kwa kufuata yale Kristo aliyotufundisha. Ndiyo kusema kukataa mambo ya giza na kufuata mambo ya mwanga. Tukifuata mambo ya giza, tunapingana na Kristo. Mambo ya giza yanatupelekea kuanguka katika dhambi na hivyo kutoongozwa tena na Roho. Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wagalatia anabainisha baadhi ya matendo ya giza ambayo ni uasherati, uchafu, ufisadi, ibada za sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira na mambo mengine yanayofanana na hayo. Rejea Wagalatia sura ya 5 aya ya 19 hadi aya ya 20. Paulo anamalizia kusema, watu wa namna hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu, kwa maana matendo ya giza hayaendani na ufalme wa Mungu. Vile vile Mtume Paulo anaendelea kusema, ishara za kufuata matendo ya mwanga ni kuongozwa na Roho, na tukiongozwa na Roho tutakuwa na upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, upole na kiasi. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 aya ya 22 hadi aya ya 23. Wapendwa, tukumbuke tunapaswa kufuata mwanga ambao ni Kristo mwenyewe. Katika kesha la Pasaka tulianza kwa kuwasha moto na baadaye kuwasha mshumaa wa Pasaka, ambapo kutoka katika mshumaa mishumaa mingine iliwashwa. Mshumaa wa Pasaka unaotoa mwanga Ni ishara ya Kristo aliyekuja kulifukuza giza ili sisi tupate nuru, tupate kuokolewa. Huu ndio upendo wa Mungu kwetu. Tujiulize tena, je, katika maisha yangu ya kila siku yanasadifu kwamba mimi ni mfuasi wa Kristo mfufuka? Ukristo wangu je, unakuwa ni nuru na mwanga kwa wengine, hasa kwa wale wasiomjua Kristo? Kwa matendo yangu je, najulikana kama mimi ni mfuasi wa Kristo? Tujiulize pia, maisha yangu yanasaidia kukua kwa imani za wanaonizunguka? Baada ya kuyatafakari haya, pale ambapo tuliacha kufuata mwanga ambao ni Kristo na kujibovusha na matendo ya giza, tumrudie Mungu, tumuombe msamaha na tumuombe atujalie nguvu na neema zake za kubaki watoto wa mwanga, watoto wa nuru ya Kristo, ili nasi tuangaze ulimwengu kwa nuru tulioipata kutoka kwa Kristo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Nestori wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.